Kisha ukishamaliza hapo ni kupambe na jambo kubwa zaidi. Ili jambo hili mimi nasemaga ukilifanya hata usipoomba dua ushamaliza. Jambo lenyewe hili as-salatu ala nabii, tena siku yake ni leo. Mabwana, hivi sasa ukimswalia mtume, hivi sasa si nitamtaja mtume mtamswalia. Yaani mkishamaliza tu Jibril anakuja, kila mmoja anamtizama, alafu anachukua sharafa hii, anaenda mpaka kaburini kwa mtume. Akifika ambia mtume, Othman Micheal leo kakuswalia ya Rasulullah. Ala, kumbe mtume roho yake inarudishwa, naye ananiombea dua, ananisalia. Hii ni sharafa kwenda kutajwa majina yenu mbele ya mtume. Sasa ibada hii ilivyokuwa umuhimu. Inna Allaha, yeye Allah, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamsalia. Ikaja amri na waumini nyaninyi, sallu alaihi, alafu wasallimu taslima, mswalieni afu mumtakie na rahma, mswalieni mumtakie na rahma. Yeye Allah amechukua salamu tu, sisi katupa na yeye kachukua swala tu, sisi katupa na salamu. Kwa sababu yeye Allah hamwachi mtume, sisi tunamwacha. Kwa hiyo tumswalie na tumsalimie. Kumswalia kwetu ni kufanikiwa kukubwa, ni kufungua maisha makubwa. Ubay bin Kabi alimwambia mtume, mimi nitakuswalia siku nzima 24 saa. Na wewe sasa ili umswalie, fanya swala yoyote, hata Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim, hebu ifanye mara 1440. Sasa hizi nazo zinatoka wapi idadi hizi? Siku ina masaa 24. Ukichukua 60 mara 24 unapata 1440. Kwa hiyo ukikaa kitako chako kimoja ukamswalia mara 1440, masaa yote kila lisaa moja utakuwa umemswalia mtume mara 60. Tatizo liko wapi? Unataka ushahidi gani sasa? Ni kujiongeza tu, ni mahesabu tu. Utakuwa umemswalia mtume kwa idadi kubwa, kwa sababu ipo katika athari, ukimswalia mara 1000 tu, ukifa siku hiyo unaandikiwa miongoni mwa mashahidi.